Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amepokea magari 51 ambayo ni sehemu ya utekelezaji wa mradi wa msaada wa dharura wa uboreshaji wa shughuli za uhifadhi wa utalii Tanzania katika hifadhi za taifa Serengeti, Nyerere na Pori la Akiba la Selous wenye thamani ya Euro milioni 20 sawa na shilingi bilioni 56. Mradi huo unahusisha ununuzi wa magari zaidi ya 60, ndege moja na helikopta moja kwa ajili ya kuimarisha doria, uanzishwaji wa benki za uhifadhi za jamii pamoja na kuboresha mpango wa matumizi bora ya ardhi kwenye vijiji 55 vinavyozunguka hifadhi hizo.
Serikali ya Tanzania inathamini sana na kutambua uungwaji mkono na serikali ya Ujerumani kupitia msaada wa dharura wa uboreshaji wa shughuli za uhifadhi wa utalii Tanzania wenye thamani ya Euro milioni 20. Mikataba ya utekelezaji wa mradi huu ilisainiwa mwezi Oktoba mwaka 2021 na kwa sasa inatekelezwa kwa pamoja kati ya TANAPA, TAWA na shirika lisilo la serikali la Frankfurt Zoological Society kupitia Benki ya Maendeleo ya Ujerumani KfW. Na lengo la msaada huu ni kusaidia shughuli muhimu za uhifadhi na utalii katika hifadhi ya taifa za Serengeti, Nyerere na Pori la Akiba la Selous ili kupunguza athari zilizosababishwa na janga la Uviko 19 kwenye utalii, lakini pia uhifadhi. Na jambo la uhifadhi, jambo linalosababisha kadhia kubwa sana katika mapato yatokanayo na sekta ya maliasili, ambavyo tayari imeshakabidhi kupitia mradi huu wa msaada wa dharura. Jumla ya magari 51 yamenunuliwa kama sehemu ya utekelezaji wa mradi huu kwa ajili ya kusaidia shughuli za uhifadhi na utalii katika hifadhi hizi tatu: Serengeti, Nyerere na Pori la Akiba. Hivyo tutashuhudia kupungua kwa kiwango kikubwa cha uhaba wa vitendea kazi. Hivyo ni muhimu sana hifadhi husika kupanga mpango mzuri wa matumizi haya ya magari haya ili yalete manufaa. Moja, kuhakikisha kwamba tunafanya patrol za kutosha kuweza kuwazuia wawindaji haramu. Lakini mbili, kuingia kwa mifugo holela kwenye hifadhi, jambo ambalo sasa jana tumewaambia wafugaji waache kuingiza mifugo kwenye maeneo ya hifadhi. Nachukua nafasi hii kutoa maelekezo kwa Wizara ya Maliasili sasa na Utalii pamoja na bodi na wakuu wote wa mashirika haya ya TANAPA, TAWA, lakini pia hata TFS kuhakikisha kwamba msaada huu wa vitendea kazi unaenda kufanya kazi zilizokusudiwa na uhifadhi wa maliasili na utalii, na kwamba vitendea hivi visitumike kwa namna nyingine nje ya miongozo itakayotolewa na wizara. Tunatambua kwamba hii TFS haipandi, lakini vyombo walivyo navyo vitumike katika kulinda na maeneo yetu. Niendelee kupongeza mahusiano haya ambayo Wizara ya Maliasili mnaimarisha na ubalozi. Hii ni wizara moja. Tunajua tuna wizara nyingine. Kwa jitihada za wizara hii za kuimarisha mahusiano yenu, ikiwezekana msizidi wizara nyingine ili mnufaike zaidi ndani ya serikali. Tunashukuru Benki ya Maendeleo ya Ujerumani kwa haya, lakini pia Frankfurt Zoological kwa Society kwa ajili ya kusapoti timu zetu za TANAPA, TAWA ambazo pia zinaendelea na mipango ya udhibiti na uhifadhi kwenye maeneo haya. Miradi yote ambayo mtaipanga juu yetu TANAPA na TAWA tutaisimamia vizuri tena kwa uaminifu mkubwa ili tusiwakatishe tamaa. Na uzuri sasa tumejipanga vizuri ndani ya serikali. Sekta zote ziko vizuri na wenye vitu wa bodi wanasimamia vizuri kwenye maeneo haya.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, napenda kuishukuru Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kukubali na kuwezesha upatikanaji wa msamaha wa kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, na tozo zote za serikali kwa vifaa na huduma zinazogharamiwa kupitia mradi huu. Serikali imetoa exemption, hivyo kuwezesha kuendelea kwa utekelezaji wake bila mkwamo na fedha zaidi kuelekezwa kwenye shughuli zilizoidhinishwa. Napenda kukuhakikishia wewe pamoja na balozi kuwa fedha zilizotengwa kwenye mradi huu Zitatumika katika kuboresha na kuimarisha juhudi za uhifadhi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Misaada hii inathaminiwa sana na wizara yangu na nikuhakikishie kwamba itaendelea kusimamiwa ipasavyo.